Yes, bwana, tupo live kwenye mtanange wa Simba dhidi ya Coastal Union, nusu fainali ya kombe la CRDB Federation Cup ambapo linaenda kuanza muda mchache kutoka hivi sasa. Tunakuletea chambuzi jadidi kweli kweli na nani ambaye ana nafasi kubwa kwenda kupata ushindi katika huo mchezo. Kumbuke game inapigwa huko Arusha. Labda tuangalie takwimu kwa timu ambazo zimeingia hatua hii ya nusu fainali ambapo yupo Simba anacheza na Coastal Union, lakini Azam FC anacheza na Young Africans. Tuanze na mchezo wa leo. Bwana, upo vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa bwana.
Njema.
Safi kabisa, Mungu anabariki.
Yes, tunaenda kushuhudia mchezo wa aina gani siku ya leo?
Kwanza timu zote zimefika mpaka hatua hii nusu fainali. Kwangu mimi natarajia utakuwa ni mchezo ambao una ushindani mkubwa, mchezo ambao utakuwa mzuri, tegemea game kali, kwa sababu tunaposema sawa, mmoja anaweza kaa katika nafasi nzuri zaidi kwenye makaratasi kutokana na labda pengine tunampima takwimu zake katika michezo mingine, hata kama sio mchezo wa FA, lakini bado tunasema ile kufika tu hatua ya nusu fainali kwa timu zote mbili, basi tunaweka katika level ambayo iko moja, kwa sababu Coastal Union tumeona katika mchezo wa mwisho ambao amecheza katika FA alicheza dhidi ya Singida Black Stars, ndio walitoka sare, baada ya hapo mikwaju ya penalty ikaamua.
Yep.
Lakini Simba Sports Club tunakumbuka alimfunga, ilikuwa TRA eh? Yes, TRA alimfunga goli 4 akaingia katika hatua hii ya nusu fainali.
Yes, TRA goli 4.
Kwa hiyo kuna wengine wanaona kama kwenye mchezo wa leo Coastal Union anaingia kama kibonde au tunasema underdog, kwa sababu labda pengine game yake ya mwisho walipita kwa bahati, lakini tunasema sio bahati, kwa sababu hata ukimsikiliza kocha jana wakati wanaelekea kwenye mchezo wa leo, akiongea na waandishi wa habari maandalizi kuelekea mchezo wa leo, alisema kwamba leo anathibitisha kwamba wanaenda kwenye mchezo huu, lakini wanauendea kama mchezo ambao wanaenda kuthibitisha kile ambacho walichokifanya kwenye mchezo wa mwisho mpaka kuingia hatua hii ya nusu fainali, ndicho ambacho wanaenda kukifanya pia kwa Simba Sports Club. Tukiangalia kwa upande wa Simba, mara ya mwisho kucheza hatua ya fainali ilikuwa ni msimu wa mwaka 2020-2021 kitu kama hiko.
Yes.
Yes, na walimfunga Young Africans.
Yep.
Kwa hiyo kama mchezo wa leo pia ataenda kushinda, atakuwa anatengeneza rekodi yake kucheza fainali baada ya misimu kadhaa hapa.
Yes.
Nadhani baada ya misimu kadhaa hapa amekosa sana ubingwa, kwa hiyo naye yuko katika mbio za kupambania katika nafasi hiyo. Kwa hiyo tunaona kila timu ipo katika nafasi nzuri ya kutaka kucheza fainali kwanza kabla ya kwenda kuchukua ubingwa, japokuwa Simba Sports Club yeye cha kwanza anachokiwaza ni kwenda kubeba ubingwa wa CRDB Federation Cup, kwa sababu tukiangalia anahitaji vikombe msimu huu. Vikombe ndivyo ambavyo vitaaminisha mashabiki kwenye chochote ambacho labda pengine Simba anakitaka ni vikombe, mambo mengine ndio yatafuata.
Yes.
Kwa upande wa Coastal Union wao tunakumbuka mara ya mwisho walicheza fainali dhidi ya Young Africans.
Yes.
Wanahitaji kuirudia tena hii rekodi kwa mara nyingine tena.
Yeah.
Fainali ilichezwa katika uwanja ambao unachezwa leo, Sheikh Amri Abeid, na walitoka, nakumbuka ilikuwa 3-3, baada hapo mikwaju ya penalty kaamua.
Yes. 3-3, yeah. Yes.
Jina la The Wonder Kid ndio lilipotokea hapo, la Dennis Nkane.
Yeah.
Kwa hiyo mchezo wa leo pia ni mchezo ambao kwao kwenda fainali haitokuwa ni ngeni, washae kuingia fainali kwenye msimu wa nyuma hapo, misimu kadhaa nyuma.
Yes.
Kwa hiyo leo wanataka kwenda kuthibitisha pia ubora wao kwamba hakubahatisha kwenye mchezo wa mwisho. Kwa hiyo nategemea utakuwa ni mchezo ambao una ushindani mkubwa sana, mchezo ambao utakuwa wachezaji watajitoa kwa ajili ya kila mmoja kuweza kupambania ndoto za timu vile ambavyo pengine wamekuwa wameandaliwa.
Moja ya wachezaji muhimu sana katika kikosi cha Coastal Union ni pamoja na Bakari Msimu. Anakosekana kwenye mchezo wa leo. Kwa namna gani itawaathiri Coastal Union, lakini kwa namna gani itakuwa faida kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwangu kwanza kumkosa Bakari Msimu inaweza ikawa na faida kwa Simba Sports Club au pia isiwe na faida.
Yep.
Kwa sababu ukiangalia Simba na wachezaji ambao wenye quality. Mchezaji kama Bakari Msimu pekee hawezi kuizuia Simba kupata matokeo katika mchezo kama huu wa leo, kwa sababu tunaona vile ambavyo timu itakuwa imejiandaa ndivyo vile ambavyo pia itakuwa inaenda kukamilisha mchezo wao kwenye malengo yao vile ambavyo wamejiwekea.
Yes. Yes.
Labda kwa upande wa Coastal Union, huu ni mchezaji muhimu kwa upande wao, inaweza ikawa isiwe na faida kwa upande wao.
Yep.
Isiwe na, yani ikawa ni hasara kwa upande wao. Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba kama nilivyosema, itakuwa ni kwao, sio kwamba wanamkosa, anakosekana kwenye timu pinzani ikawa ni Haina faida kwao. Kwao mimi naona kwa upande wao wanaenda kwenye mchezo huu, lakini hakuna kitachowazuia wao kwenda kupata matokeo kwa kukosekana mchezaji mmoja, japokuwa tunaona kuna maneno mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kukosekana kwa mchezaji huyu, ikionekana kama akihusishwa na zile tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea kwamba amesaini Simba ndio maana anakosekana, lakini washatoa tamko kwamba mchezaji anakosekana kwenye mchezo huu kutokana na majeraha, wakihusisha labda na situation ambayo ilitokea nyuma katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, kukosekana kwa Kelvin Ashour mchezo wa mwisho Simba alicheza na Pamba, kitu kama hiko nadhani, kabla ya mchezo huu ambao wamecheza tena ligi kuu Tanzania bara.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yep.
Kwa hiyo kumekuwa na hizo kama tetesi zikihusishwa hivyo, lakini sidhani kama itawaathiri.
Tetesi. Yep. Yes, tuangalie kikosi ambacho kinaenda kuanza leo hii cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo golini ni Jibril Tenja Kasali, fullback namba 2 ni David Kameta Duchu, fullback namba 3 Nixon Kibabage, 4 na 5 kuna Rushine Derek pamoja na Ismail Tule. Kwenye eneo la namba 6 Yusuf Kagoma, namba 8 Alassane Maodo Kante, winga ya kulia kwa maana namba 7 Libasse Gueye, winga ya kushoto Clatous Chota Chama, namba 10 Neo Gift Maema na namba 9 Elie Mpanzu Kibisawala. Kikosi kinaakisi kitu gani kwenye mchezo huu wa leo?
Simba wanahitaji fainali, ndicho kitu ambacho nakiona katika mchezo wa leo. Tukiangalia kikosi ambacho kinaanza ni kikosi ambacho tunasema full squad ya yani ile squad ya Simba ambayo inaanza kwenye first 11 na ambayo inawapa matokeo siku zote, ndicho hiki ambacho tunaenda kukiona leo.
Yes. Yeah.
Na ukiangalia katika wachezaji ambao wapo, Libasse umemtaja hapo, lakini pia mtu kama Elie Mpanzu, ni watu ambao wanaweza kupa matokeo muda wowote.
Yes. Yep.
Kwa hiyo tunaona mwalimu amezingatia zaidi kile kikosi ambacho huwa kinampa matokeo katika michezo yote ambayo pengine hivi karibuni wamekuwa wakicheza. Kwa hiyo kikosi hiki mimi naona kinaweza kwenda kuwapa Simba matokeo hata kama mechi itakuwa na ugumu kiasi chao.
Yes.
Unajua ni mechi ambayo ya mchezo wa nusu fainali.
Kabisa.
Nusu fainali na hadhi yake.
Yes.
Utakuwa ni mchezo ambao una ugumu kwa upande fulani, lakini kwa aina kikosi ambacho kinaanza, mimi naipa nafasi kubwa sana Simba leo kupata ushindi dhidi ya Coastal Union kutokana na takwimu za wachezaji ambao wanaanza.
Yep.
Mtu kama Libasse, mtu kama Anicet Oura ni wachezaji ambao tayari wameshaingia kwenye kikosi cha Simba na wameonyesha kitu ambacho pengine wana Simba walikuwa wanakitarajia baada ya wao kuingia kwenye kikosi cha Simba.
Yes, na kwa upande wa kikosi cha Coastal Union golini ni Wilbard Maseke, lakini kuna Galson, Ali, Crefons, Athman, Abdul Karim, Robert, Abdallah, Aidan, Saad pamoja na George. Ni kikosi ambacho kimejaza wachezaji wengi wenye asili ya ukabaji. Yes.
Lazima kwenye timu, kwenye mechi kama leo ukiangalia, unaenda kucheza na timu ambayo unajua ina ugumu hasa katika eneo la ushambuliaji, wana watu wengi ambao wanaweza kuamua kitu chochote kwa muda wowote. Mtu kama Anicet Oura, mtu kama Mpanzu kwenye kikosi anaanza. Kwa hiyo unaona kabisa ni aina ya wachezaji, Simba imejaza wachezaji ambao mbele wanaweza kufanya kitu chochote kuanzia viungo, lakini pia hata mshambuliaji ambao wanaanza. Kwa hiyo lazima uanze kwa kuiheshimu timu pinzani. Naona pia mpango wao ni kwenda kuzuia. Unajua michuano hii unapopata sare basi mikwaju ya penalty, unajua penalty hazina mwenyewe, unaweza ukaenda kuamua mechi kupitia mikwaju ya penalty.
Yes.
Kwa hiyo inaweza kawa malengo yao ya kwanza mbali na kupata ushindi kwenda kuizuia Simba wasiweze kupata matokeo katika dakika 90, pengine mikwaju ya penalty ikapata nafasi. Hata katika mchezo wa mwisho ambao wamecheza dhidi ya Singida, umeona kile ambacho kimetokea.
Yes.
Ukiangalia quality ya Singida ni tunasema ni kubwa kidogo kutofautisha na Coastal Union kutokana na wachezaji ambao wanao Singida. Singida ina wachezaji wengi ambao project yao ya kimataifa, na pia hata msimu huu walishiriki katika michuano ya kimataifa, kwa hata sajili zao zilikuwa zipo kwenye quality fulani hivi.
Yep.
Kwa hiyo walipata matokeo dhidi ya Singida. Kwa hiyo wanaona katika mfumo ule ule ambao walienda nao labda kwenye mechi iliyopita wanaweza kutumia kwenye mechi ya leo na ukawapa matokeo.
Yep.
Hata kama wakipata sare basi kwa penalty zikaweza kuamua wao kwenda hatua ya fainali.
Yes, tahadhari ni hipi? Kwa sababu hakuna mtu ambaye aliamini kwamba Coastal Union atamtoa Singida Black Stars, lakini amefanikisha hivyo na anacheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Simba tahadhari ni hipi hapo anatakiwa kwenda nayo?
Tahadhari ya kwanza ni mchezo wa knockout stage, kwamba ni mchezo wa nusu fainali.
Yes.
Kwa Kwamba utapofanya mistake watu wanaweza kufunga goli moja na wakarudi wakazuia vizuri, wakaziba njia zote, mwisho wa siku kaondoka. Simba sio mara ya kwanza kutolewa kwenye mashindano. Washawahi kutolewa, nadhani ilikuwa dhidi ya Mashujaa. Kuna msimu waliotolewa dhidi ya Mashujaa.
Mashujaa, Green Warriors.
Yes. Kwa hiyo unaona kabisa hiyo ni tahadhari kubwa pia hata katika history kwa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa leo. Mchezo wa nusu fainali, ina maana mpaka ambaye amefika nusu fainali ana uwezo. Ingekuwa hana uwezo basi angeishia katika hatua ya 16 bora huko 32 huko. Mpaka anafika kwenye hatua kama hii, ina maana yeye mwenyewe ana quality ambayo inaweza kumfikisha hatua ya fainali na ndoto zake mpaka anafikia hapa. Wachezaji kuna vitu vingi ambavyo wanaambiwa akiwa kwenye kambi kuelekea mchezo wa leo, wanaambiwa vitu vingi, wamejipanga na mambo mengi. Kwa hiyo unapoingia hata mpinzani wako kwenye makaratasi upo nafasi nzuri, lakini inabidi ukamheshimu mpinzani wako kwa sababu mpira unachezwa katika dakika 90 na unaweza kufanya one mistake ikaamua goli na mwisho wa siku watu wakaziba katika njia, ukawa una wachezaji wengi kwenye nafasi ya ushambuliaji lakini wasiweze kukupa matokeo. Pia aina uwanja ambao wanacheza, nadhani hata Coastal Union katika ligi ndio viwanja ambavyo mara nyingi wanavitumia vya aina hiyo.
Kabisa.
Tofautisha na Simba kwenye mechi za nyumbani wanatumia viwanja ambavyo vina ubora, wanatumia uwanja wa KMC pale, uwanja ambao una ubora, lakini kwenye mazingira kama hayo ndio sehemu zao. Tunaona hata mpira ambao unachezwa mara nyingi na timu kama hizi sio mpira wa kupanga sana au mpira kwenye kitabu sana. Zapigwa pasi mbili tatu, watu wanapiga pasi nyingi za juu, yani mipira iende mbele, wana attack, wanatia kamba, wanarudi wakidefense, kufungua, kuwafungua kwenye viwanja kama hivi. Tunajua mipira kuwafungua sana ni mpira kwenye vitabu.
Kabisa.
Mwisho wa siku unashindwa kufanya kile ambacho mmekipanga kama kocha amekusudia, mechi inaisha. Kwa hiyo tahadhari ni kutoidharau timu kama hiyo, kwa sababu mpaka wanafika hatua ya nusu fainali, ina maana ni timu ambayo ina malengo ya kufika fainali na pengine kubeba ubingwa mpaka kufikia hatua hii.
Yes, ni tahadhari kubwa sana ambayo Simba wanatakiwa kuwa nayo kwa kuangalia timu ambazo ziliwahi kuwatoa huko nyuma, lakini timu ambayo imetolewa na Coastal Union. Hivyo tunaenda kushuhudia mchezo mkali kweli kweli ambao unaanza punde si punde. Mimi naitwa Yusuf Katalambua, nilikuwa naye Babu Ali tukuletea chambuzi jadidi kweli kweli kuhusiana na mtanange huo wa nusu fainali Coastal Union dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nyuma ya kamera ni Kadege Chauya. Bye bye, tukutane tena baada ya dakika 90.